Habari na karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia kutoka hapa IBN TV Africa. Kipindi hewani ni Sauti ya Vijana. Kama ilivyo kawaida yetu sisi IBN TV Africa hutoka katika maeneo mbalimbali na kuweza kutembelea maeneo hayo na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na vijana, hususan vijana wajasiriamali, lakini pia na vijana wengineo ambao kwa namna moja ama nyingine wanajishughulisha katika kujipatia kipato. Na leo tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya UDSM hapa, na hapa tumekutana na vijana ambao wana teknolojia muhimu na ni mzuri sana, lakini pia teknolojia hiyo itaweza kukushangaza pia mtazamaji. Lakini pia mimi sitokuwa mzungumzaji, kwani tayari kijana au vijana ambao wanashughulika na hiyo teknolojia wako hapa na watatupa maelezo kwa kina, lakini pia watatuonyesha namna ambavyo wameweza kushughulika na hiyo teknolojia. Basi mimi ni Mujahidi Rashid Mujahidi na nitakuwa na ndugu yangu Steven Gesa Po. Tunakukaribisha ili uendelee kuwa nasi kutoka hapa IBN TV Africa tukikuletea kipindi hiki, kipindi ambacho ni cha Sauti ya Vijana. Na mtazamaji, moja kwa moja niko na ndugu hapa ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia moja kwa moja atatueleza shughuli ambazo anazifanya hapa. Maana kama ambavyo unaona mtazamaji, tumepambwa na mashine mzito mzito humu. Mashine hizi ni za nini na kazi yake ni nini? Basi haya maelezo yote atatupatia ndugu yetu hapa baada tu ya kuweza kujitambulisha. Naam.
Ndio, asante sana. Mi kwa majina naitwa Retus Buberwa Felix, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ndaki ya asilia na sayansi tumizi CONAS, na nipo department ya molecular biology na biotechnology. Ndio, kwa sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kama nilivyowaambia, na naelekea mwaka wangu wa mwisho wa masomo ambao utakuwa ni mwakani.
Ndio.
Asante sana.
Naam, mimi nimependa nikuite Felix kwa sababu jina la mkoa wangu hilo pia. Felix, kama ambavyo umesema kwamba ni mwaka wako wa tatu hapa chuo. Lakini kutokana na kitu ambacho sisi kimetuleta hapa ni baada ya kupita katika mitandao yenu ya kijamii na kuona shughuli ambazo mnazifanya hapa, ikiwemo na uchakataji wa chupa na kuzalisha vitu vingine mbadala. Katika kipengele hiki tungehitaji mtazamaji umwelekeze, umwambie zaidi, yani uende mbali zaidi kwa kile ambacho nyinyi mnakifanya. Manake kama tunamwambia mtazamaji kwamba Felix anachakata chupa kisha anazalisha kitu kingine, inawezekana asituelewe sisi kama sisi, lakini kwa kuwa wewe ndio mtaalamu, basi ni vyema pia ukawa umetueleza, lakini si vibaya ukatueleza kwamba ulianza lini shughuli yako hiyo na mpaka sasa hivi unafikia wapi, lakini matarajio yenu nyinyi kama wanafunzi yako wapi?
Ndio. Ya, asante kwa swali zuri. Naomba kuanza kwa kuelezea mradi wangu moja kwa moja au mradi wetu. Ya, mimi nipo pamoja na vijana wenzangu watatu, tupo timu ya watu wanne ambao tulikutana mwaka 2022, na tulivyokutana kutoka sehemu mbalimbali. Kuna kijana mmoja tulikuwa tumetoka tu sehemu moja, ndio tukawa tumepata mawazo mbalimbali ya kuweza kuanzisha mradi au project yoyote ambayo itatufanya tuwe na kitu cha kujishughulisha nacho tunapokuwa chuo. Kwa ndo tukaja na miradi mbalimbali kama suggestions, kila mtu akawa amekuja na ya kwake, na mwishoni tukaja kupata mradi mmojawapo ambao ni huu hapa, ambao tunatengeneza vitambaa au fabrics kutokana na plastics. Machupa ya plastiki haya ya kawaida ambayo unaona kwenye mazingira, tunakuja kutengeneza mkimaliza kunywa maji ndio tunatumia sasa hayo kuyachakata kwenda kutengeneza vitambaa mbalimbali.
Tunayatupa kwa ajili ya tukishamaliza kunywa maji. Naam.
Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza vitambaa, lakini sio vitambaa tu, kuna na products nyingine ambazo zinaweza zikatokana na ile fiber ambayo tunaitengeneza. Hapo kuna na carpet unaweza ukatengeneza, kuna viatu, lakini pia unaweza ukatumia kutengeneza aina mbalimbali za vitambaa kulingana na unahitaji kitambaa cha rangi gani, cha aina gani, kulingana na matumizi yako. Kwa hiyo hapa generally mradi ulivyo ni kwamba tunachukua plastiki. Cha kwanza tunavyoanza. Kwanza aliniuliza kuhusu tulivyoanza, nimesema ni mwaka 2022.
Ndio.
Kwa hiyo tumeanza mwaka 2022, na kwenye kuanza of course inakuwa ni ngumu kidogo ukiwa unaanza kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwanza kuzoea maisha ya ujasiriamali kama mnavyojua, na pia.
Ndio.
Pia upo shule, lazima uangalie elimu inaendaje darasani, lakini pia na mradi unaendaje. Lakini pia fedha, lazima uwe na fedha kwa ajili ya kuendeleza huo mradi wako. Kwa hiyo tulipoanza mwaka 2022, tumeanza na actually kile kitu tulichokuwa nacho sisi mfukoni, kiasi kidogo cha fedha tulichokuwa nacho, tukaweza kununua baadhi ya vifaa kwa ajili ya kutusaidia kudevelop ile project. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichoanza kufanya ni kutengeneza machine au kudevelop machine ambayo itatumia energy ndogo, yani ambayo ni efficient unaweza kusema. Inatumia energy ndogo lakini na raw materials ambazo zipo around us, yani ambazo zimetuzunguka kuweza kutusaidia sasa kuja kupata products tunazohitaji kutokana na nini? Na zile plastics. Kwa hiyo ndo tukaanza kudevelop mashine ya kwanza mwaka 2022, ambapo tumedevelop ile machine, tukawa tumetengeneza like ile sample yenyewe sasa ambayo tunataka tutumie. Kwa hiyo kwenye kudevelop sasa waga kuna errors, trials na nini. But bahati nzuri tukawa tumedevelop ile ya kwanza tunaita ni prototype, ikawa imekuja vizuri, japokuwa majibu ndio hivyo yalikuwa hayatoki vizuri. Siku nyingine unakuta labda kuna ukibani unaunguza plastiki zaidi au unafanya nini. Kwa hiyo baadaye tukawa tuna develop hivyo. Ila kikubwa ni ile machine inakuwa na sehemu kubwa, unaweza kusema sehemu kuu tatu au nne, ambapo baada ya kuchukua plastic ukazikusanya, tuna sort kutoa labda haya uchafu unaooza au mwingine labda kutoka kwenye madampo, then zile plastiki tunazisaga shredding. Kuna mashine inatumika kushred. Kwa hii mashine yetu haitumiki yenyewe kushred, ila kuna mashine zile za kushred zipo hata mtaani zipo. Then tukishasaga zikawa pisi ndogo ndogo, then zile pisi ndogo ndogo tunakuja kuziingiza ndani ya ile mashine. Kwa ile mashine tumeiweka, ukishaingiza zile plastiki mle ndani, kuna sehemu mbalimbali sasa kwenye zile mashine zetu, ambapo hizo sehemu mojawapo ni kwanza tunaiheat, lakini at a low temperature, yani kwa temperature ndogo, ili isiyeyuke kabisa kuja kuwa other products kama unavyoona gesi, sijui liquid, sijui nini. Yani ile kama unaunguza plastiki, kuna ile ukiwa unachoma kabla haijaungua kabisa haiwezi ikatoa gesi yoyote, yani kama inatoa kimiminika fulani.
Inarejea. Ndio.
Sasa kabla haijafika huko huko kwenye kimiminika kuna temperature fulani tuna set. Kwa hiyo unayeyusha kiasi, then baada ya kuyeyusha tunakuja tunaifanyia drying tena. Yani kwa kisayansi zaidi wanasema inakuwa ni polymer, tunairudisha kwenye monomers zake, kwa wale wanaojua kemia na zaidi. Kwa hiyo ni kwamba ile baada ya kuobtain sasa zile monomers ambayo inakuwa ni kwenye liquid part, tunai condense tena, yani kama tunaikausha tena ndani ya hiyo kifaa cha mashine. Then ikimaliza kukausha, tunakuja sehemu ambapo tunafanya kitu kinaitwa spinning. Kwenye spinning tunachukua ile, yani ile iliyogandishwa au iliyoyeyushwa inachukuliwa inaingia kwenye sehemu nyingine ya mashine ambayo kazi yake ni kufanya spinning. Na ile spinning unafanya spinning ili uje kupata kitu ambacho kinaitwa fiber at last. Kwa kwenye ile process pale kuna a certain material tuna add sisi ambayo actually na yenyewe tumekuja kuipata baada ya trials mbalimbali, yani baada ya kujaribu hiki na hiki na hiki ili kupata kitu kitakachotusaidia labda ile fiber yetu iwe nzito, kwamba mtu hata akichukua kile kitambaa akavuta kisiweze kuwa kinakatika au kinavunjika kirahisi. Kwa hiyo then tukisha add ile material, it means inaenda kuongeza kitu kinaitwa strength kwenye ile fiber yetu. Kwa hiyo tunaiongeza ile pale, then spinning inaendelea. Then baada ya kuspin mwishoni tunakuja kupata kitu kinakuwa ndo fiber sasa yenyewe, ambapo sasa hapo una depend kama tunahitaji fiber kwa ajili ya vitambaa tuta add a certain material ambayo itatusaidia, lakini fiber kwa ajili ya carpet hivyo hivyo. Kwa hiyo tukishapata ile fiber ndio tutakuja kuitumia kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo mfano kama sisi tulikuwa hatuja develop hatujapata hizi mashine za kutengeneza uzi kutokana na ile fiber, lakini hizi zipo hata kwa wale wanaotumia pamba kama kutengeneza nguo moja kwa moja, waga wakishapata pamba yao wanaenda kuchukua kwenye wale wanaotengeneza nyuzi, tena wanatengeneza nyuzi na kwenda kutumika moja kwa moja kutengeneza vitambaa. Kwa hiyo sisi tukishapata ile fiber ndo inakuwa haihitaji hata kukausha au kufanyia nini, moja kwa moja inakusanywa ndo tunaenda kutengeneza nyuzi ambazo zinaweza zikatumika kutengeneza vitambaa mbalimbali. Yeah, kwa hiyo tulianza with trials mwaka 2022, 2023, 2024 ndo sasa hivi Tumefika, naweza nikasema ni step moja kubwa sana, maana ukiangalia mashine tulizokuwa nazo 2022 zilikuwa ni very local sana na zilikuwa zinatupa challenge nyingi. Sometimes unakuta makelele, sijui nyingine unaiwasha inaweza ikatoa hata moshi, ukiwa unaunguza unashangaa plastiki unazitoa zinatoa moshi, kwa ambacho sio kizuri kwa mazingira, wakati sisi tunataka tutunze mazingira.
Kwanza ni kupongezeni kwa hatua hii ambayo imefikia. Kwa muonekano bado ni kijana mdogo pia, lakini haya mambo ambayo mnaelekea kuyafanya au mmeanza kuyafanya ni mambo mazito sana, lakini yote haya mnayafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania iendelee kuwa strong sana katika upande wa viwanda, kwa sababu viwanda vinaanzia kwenu nyinyi vijana. Kwa sababu hiki ambacho mmekianza sasa hivi, bila shaka baada ya miaka 10, 15 ijayo, bila shaka kila kitu tutakuwa tunakipata hapa. Umesema kwamba kutoka kwenye chupa kama ilivyo chupa tunakunywa maji, sisi hatuna kazi nayo tena tukishakunywa maji. Lakini chupa hiyo tunaona kwamba watu wanakusanya, wanaweka kwenye mifuko. Kwa hivyo mpaka hapa sasa nimegundua kwamba kumbe wale wanaokusanya kuweka kwenye mifuko hawaweki kwa bahati mbaya. Nyinyi wale watu mnawathamini sana kwa sababu ndo wanakusanya malighafi yenu nyinyi. Lakini wakati huo huo nakumbuka tuliwahi kutembelea eneo lingine, tulikuta chupa hiyo hiyo wao wanatengeneza kama raba. Yaani moja katika vipuli vinavyotumika kwenye bajaji, pikipiki. Lakini nyinyi mmeenda mbali zaidi, wao wanatumia kwa engo nyingine, lakini chupa hiyo hiyo nyinyi mnaitumia kwenye engo nyingine. Labda ili wazo kama ulivyosema kwamba mlikuwa mko vijana watatu wanne, ili wazo la kwamba tutoe fiber kwenye chupa, alafu zile fiber tutazitengeneza kitu kingine kama uzi, alafu kutoka kwenye uzi tuje tutengeneze material ya nguo kwa mfano, au kitambaa chochote au carpet kama ulivyosema. Na nitatamani kama hivyo vitu tutaviona leo. Asante, tutaviona. Nashukuru sana. Sasa wazo hili nyinyi mlilitoa wapi? Labda mliangalia, maanake wengine wanakuambia no, sisi tuliona kwenye mtandao nje au tulifanya hivi. Hiyo moja. Pili, mashine ambazo mnatumia za mwanzo mnasema mlizi assemble nyinyi wenyewe. Naona ziko mashine mzito mzito hapa. Je, na hizi nazo ni katika mlizo zi assemble wenyewe? Kwa mfano hii mashine tunaiona hapa ni heavy machine. Je, hizi labda mnazinunua sasa nyinyi wenyewe kutoka ng'ambo au mnafanya fanyaje sasa kuhakikisha kwamba mfumo wenu wa mashine unakamilika kutoka stage 1 mpaka final?
Nikianza na swali la kwanza kuhusu wazo, kwamba wazo lilitoka wapi au tulipataje wazo la kuja na kitu kama hicho. Mwaka 2022 tulivyokuja chuo, naweza kile kipindi tupo hapa chuo, kuna sera mbalimbali unakuwa unazisikia, either mfano kama Rwanda, hadi nilikuwa na chance ya kuvisit mfano Rwanda, wao kule walikuwa wana sera ya kusema kwamba hawahitaji kuona plastiki kwenye mazingira. Yaani hata matumizi yote ya plastiki walikuwa hawahitaji kuyapata. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia mtu gani atakuja na solutions kwa ajili ya kurecycle hizi plastics, kwa ajili ya kulinda mazingira, lakini pia kulinda mazingira ya wanyama, samaki na hata binadamu, maana kuna vitu tunaita microplastic, hata binadamu akila inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo baada ya kuona sio Rwanda tu, it was yani ni sera ya, unaweza ukasema ni sera ya dunia nzima, more specifically kwa Africa, kuna kitu kinaitwa Beat Plastic Pollution. Ilikuwa ni sera ilikuwepo ule muda. Kwa baada ya kuona ile sera bana inaenda, tukaona baada ya kuona kwamba kuna changamoto kwenye mazingira, sasa sisi tukaona inabidi tuitumie hii changamoto kutengeneza fursa. Kwa hiyo baada hapo tukaona basi kuna changamoto ya plastiki, tufanye nini ili tuweze kubadilisha hizi plastiki kuzifanya labda ziwe kitu ambacho ni usable, au tuweze kupata support, au tuweze kudili na hizo vitu ambavyo vinasumbua watu kwenye mazingira. Kwa ndo tukaja na mawazo mbalimbali. Na wazo la kwanza lilikuwepo hili hapa la kwamba tutaenda kutengeneza vitambaa au fabric kutoka na hizo plastic. Na mawazo kuja actually tunaenda, kuna kitu kinaitwa literature review, tunaenda kupitia, kusoma, naingia library, nasoma zaidi na hiki na hiki, naangalia properties za plastiki hizi zipoje, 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 naweza nikazitumiaje au naendelea kuzirecycleje, kitu kama hicho. Kwa hiyo tukawa tumekuja na mawazo makuu mawili. Wazo la kwanza lilikuwa la kutengeneza fiber hizi naamini hiyo fiber kutokana na ile plastic. Lakini wazo la pili lilikuwa ni kutengeneza energy, nishati Ambayo ilikuwa ni nishati ya kupikia, wanasema ni clean cooking gas kutokana na nini? Na hizo plastic. Kwa hiyo baada ya kuyaona yote mawili tukaanza process ya kuyachakata sasa yote mawili moja kwa moja. Kwa hiyo tukaangalia ipi itatuia rahisi kwanza kulingana na capital tulionayo na mtaji tulionao ambao tutaweza kutu push kwenda mbele. Kwa ndo tukaanza na hii ya kwanza ya kutengeneza fiber. Tukaanza kudevelop nini? Machine. Kwa hiyo tunasoma, tunaangalia sehemu nyingine labda kuna kitu washawahi kufanya. Mfano China walikuwa washafanya kitu kama hiki, lakini kuna changamoto walipata. Baada ya kuona ile changamoto walioipata, na sisi tunakuja kuangalia sasa hiyo ndo sehemu yetu ya kuja na kitu chetu. Kwa hiyo naangalia walipata changamoto gani, afu baada ya kupata changamoto yao, sisi tunakuja sasa kuingia pale pale ambapo wao walipata changamoto au wanapata changamoto au kitu chao hakikuendelea kwa sababu ya ile changamoto. Sasa tunaangalia sisi tunadili na ile changamoto kivipi. Then tunadili nayo na tunakuja na kitu kipya kwenye upande wa fabric. Na upande wa gas ile tulisubiri kidogo, ilikuwa ni mwaka 2022 mwishoni, hatukuitupa au lini tuliiweka. Baada ya kuiweka na yenyewe tukawa tunaendelea na, maana ilikuwa ni something ambayo ni of course inahitaji expertise kubwa sana. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza teams kama unavyoona, tupo sisi wanne, lakini hapo tukahitaji knowledge nyingine kutoka kwa experts wengi. Kwa hiyo tunapata experts, tunaongelea nao, tunaangalia tunaweza kufanyaje hivi na hivi, na mwishoni mwa 2022 tukawa tumekuja na huo mradi mwingine wa kutengeneza clean cooking gas ambayo inaitwa Nishati Mix. Hata ukiangalia utaweza kukuta tunajiita Nishati Mix na kila kitu ya.
Nishati Mix, ndio.
Ndio maana na jina letu lenyewe lilikuja pale kwa sababu kile of course ndio tulikiona kwamba ni kitu ambacho kilikuwa na impact direct kwa watu, kwa sababu mtu atatumia hizo hizo plastic, atatumia kama gesi ya kupikia moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa ni idea mbili zilizokuja mbele. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kuzidevelop. Mwaka 2023 tukawa tumepata, yani ile 2022 tulidevelop wenyewe, 2022 mwishoni ya tuko hapa hapa chuoni, zinatokeaga challenges. Labda wanakwambia tunahitaji kupata the best entrepreneur of the year, sio hapa hapa chuoni kati ya wanafunzi. Kwa ile challenge tukashiriki, tukawa tumejiandikisha. Tulioshiriki wanakuwa wanahitaji washindi, kwa hiyo washindi 7. Na washindi 7 wana, yani timisi kuna applications zinakuwepo nyingi. Kwa hiyo zilichukuliwa applications almost, walikuwa wanasema almost 300 kutoka kwa, kuna wanafunzi wana mawazo mbalimbali hapa, na baada ya hapo wanafanya evaluation, wanakuja wanaangalia, wanacheki kitu mnacho kweli, mmefanya nini, wana select, mnaenda kwenye ku pitch. Kuna kitu inaitwa pitching, kwenda kuelezea mawazo yenu mbele ya majaji. Wakishaelewa majaji wanaangalia wazo gani lipite, wazo gani lipite. Bahati nzuri hiyo mwaka 2022 mradi wetu ukaanza kutajwa kama mradi bora wa mwaka wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye Annual Innovation and Entrepreneurship Challenge. Kwa hiyo by that time tulikuwa washindi wa kwanza, tukawa tumepewa fund kutoka chuoni ya shilingi milioni 10. Baada ya kupata sasa ile milioni 10 tukaona this is the best stage sasa kuanza ku develop idea yetu. Hatukusema wala hii hela tumeipata twende kwenye mambo mengine.
Hapana.
Tukaona bora tuifocus sasa kwenye project kwamba tuipush ianze kufanya nini?
Ndio.
Kukua na tupate vitu ambavyo ni quality. Na maana hiyo milioni 10 inaweza ikapush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hapo ndo nakuja kwenye swali la pili, issue ya mashine ulikuwa unauliza labda mashine unazoziona hapa tunazifanyaje. Kwa hiyo tulivyopata ile fund kuna mashine ambazo zipo zinauzwa, tulinunua baadhi. Lakini kuna mashine ambazo tumeassemble wenyewe. Tulichokuwa tunakifanya, tunafanya drawing, yani tuna draft mchoro mashine fulani.
Kama sketch.
Yeah. Then tukisha sketch tunaenda kwa watu, labda kuna workshop nyingine zipo kule ambao wapo, maana unajua sisi tupo shule, sometimes hata muda wa kusema kwamba uende kudeal nacho kila kitu mwenyewe inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunawacholea mchoro, tuna draft, tunawaambia tunataka mtutengenezee kitu kama hichi. Ndio unaona wanakuja, kuna mashine za design mbalimbali, anakuwekea tunahitaji labda hii mashine kwa ajili ya kutoboa hiki, kwa ajili ya kukatia chuma, kwa ajili ya kufanya nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya kupata ile fund ndio tukaanza kudevelop, ukaona tukaja na mashine mbalimbali, na sisi pia tukawa tumedesign za kwetu, tukapata structures mbalimbali na samples mbalimbali ambazo hizo sasa ndio tukawa tunazitumia kutengeneza hiyo vitambaa as last na kuja kupata product nzuri, yani kudevelop ile nani yetu, idea yetu au product yetu, kuja kupata angalau fiber ambayo imeshiba. Maana mwanzo unapata fiber sometimes inakatika, ukijaribu kuinini nini ni majaribio kwenye kuendelea. Kwa hiyo baadaye ndo tukaja kupata hizi mashine ambazo unazipata kutokana na ile fund tuliyoipata 2022 mwishoni ili kuingia 2023. Ndio.
Asante.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na hapa tuko na vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vijana ambao kwa namna moja ama nyingine walikuja na wazo la kuweza sio tu kwamba wanatengeneza fiber ambayo pia inasaidia kutengeneza vitu mbalimbali, lakini walikuja na wazo la kwamba kwa nini mji wetu usiwe safi. Na ukiangalia sana, moja katika vitu ambavyo vinapelekea uchafuzi wa mji wetu ni pamoja na chupa za maji ambazo watu wanakunywa. Kwa hivyo mtu anakunywa anaitupa, lakini wao wakaja na wazo kwamba hii chupa ambayo sasa mtu amekunywa na kaitupa, sisi tuirudishe, tufanye kitu kingine kipya. Wao wakaja na wazo hilo kama ambavyo umeendelea kumsikiliza kwa makini. Wakaja na wazo la kuweza kuzibadilisha zile chupa na kuwa sasa fiber, lakini fiber hiyo sasa wakaitengeneza vingine na kuwa uzi. Uzi tunafahamu hata pamba ikitengenezwa uzi ndio inaenda kutengeneza kitambaa. Wao wanatengeneza vitambaa, wanatengeneza pia makapeti, na ameniahidi kwamba ataweza kutuonyesha, lakini pia na hizo mashine ambazo zinafanya hiyo kazi ataweza kutuonyesha pia, na tutaweza kushuhudia. Pengine ni kitu ambacho wewe na mimi kitatushangaza zaidi kwamba kama ni plastiki ya maji imetoka kwenye plastiki ya maji na kwenda mpaka kufikia hicho kitu ambacho tutakishuhudia, bila shaka itakuwa ni moja katika maendeleo makubwa ambayo tunayahitaji. Na hawa ndio vijana ambao kwa namna moja ama nyingine kama ni serikali, kama ni taasisi, kama ni vikundi, basi wanatakiwa kupewa nguvu zaidi ili waweze kuungwa mkono, lakini waweze kutoka hapa walipo sasa na kuelekea mahali pengine, wafanye mambo makubwa na ya ajabu zaidi, na yote yataturudia sisi wenyewe, tutatumia sisi wenyewe. Endelea kutufuatilia. Felix, tukirudi katika mfumo wa hizi plastiki, in general tunasema plastic, chupa ya maji ni plastic. Je, plastiki ambazo nyinyi mnazitumia kutengeneza fiber ni plastiki za maji kama za maji hivi ambazo tumezizoea? Kwa sababu mfumo wa plastiki, kuna ndoo zile za plastiki za maji, zile pia ni plastiki, lakini hiyo ya maji ya kunywa plastiki, hizo ndoo za maji ya kunywa maana yake ni zile ambazo zinatoka kutengenezewa, zinajazwa mafuta. Kuna dumu zile nazo ni plastiki. Labda mtazamaji angependa kufahamu kwamba mfumo wa plastiki ambazo nyinyi mnatumia ni hizo hizo tu za maji ya kunywa, ama kuna aina mbalimbali za plastiki ambazo pia mnazitumia, au mgawanyo wa plastiki ambazo nyinyi mnazitumia uko ukoje?
Ndio, asante kwa swali zuri. Ya kuhusiana na hilo swali, kama mnavyojua au msivyojua, kuna aina kuu unaweza ukasema saba za plastiki kwenye mazingira unavyoziona. Kuna plastiki aina ya kwanza inaitwa type 1 plastic ambayo inaitwa PETE. Kuna type 2 plastic ambayo yenyewe inaitwa PVC. Lakini I mean type 2 plastic inaitwa HDPE. HDPE kirefu chake ni high density polyethylene. Lakini kuna type 3 utakuta kabisa imeandikwa, kama ni chupa yako ya maji ukiangalia kwa chini utakuta labda imeandikwa namba 2 au namba 1 au namba ngapi kulingana na aina ya plastiki. Type 3 yenyewe inaitwa PVC, polyvinyl chloride. Lakini pia namba 3 yenyewe inaitwa LDPE, kwamba low density plastic polyethylene. Na namba 4 inaitwa PP, polypropylene, lakini namba 5 inaitwa PS. Na namba 6 kuna aina nyingine za plastiki. Kwa hiyo kwa sisi sasa the focus tulionayo au sisi ambazo tulishapata solution yake ambazo tunadili nazo kubwa zaidi, au unaweza kusema ya kwanza tunayodili nayo ni PETE ambayo ni machupa ya maji mnayoona mnakunywa kila siku. Kwa hiyo yale machupa ya maji kama mnavyoyaona tunayatumia moja kwa moja kama yalivyo, tunachukua na tunayatumia, yani ndo au unaweza kusema ni raw material ya kwanza ambayo ni kubwa ambayo tunaitumia. Lakini pia tunatumia HDPE. Kuna plastiki nzito kama mnavyoona, mfano zile pipes kama nilivyokuwa nasema, ndoo, lakini pia madumu mbalimbali au zile tubes za kupitisha labda mambo ya umeme na nini. Kwa zile ndo tunatumia pia kwenye kutengeneza nini hizi fibers, kwa sababu zile zina materials au properties ambazo kwa sisi tushapata jinsi ya kudili nazo, kwamba tunaangaliaje labda huyu kimbani kwa hii temperature atatoa products gani, na kwa ajili ya kuavoid kuchafua mazingira tutatumia nini ili kumtreat. Kwa kuna vitu vinaitwa labda filters tunatumia pale. Filters ni kwa ajili kama kuchuja zile gesi kuziondoa. Kuna chemical filters tunazo, na hizo chemical filters ni kwa ajili ya kuchuja gesi ya aina fulani. Kwa hiyo utakuta labda kuna gesi fulani inatokana na kuburn ile plastiki, labda kwenye ile process ya kuburn. Sasa ili ile gesi isiende kwenye mazingira kwenda kuleta hewa ukaa au kwenda kuchafua mazingira zaidi, tunatumia chemical filters. Filters ni kama wanaita chujio kwa Kiswahili. Zile chemical zinakuwa ni chemical, lakini ikigusana na ile gesi au ule moshi ambao unatokana na kuburn, inaenda kuwa converted kwenda kwenye kitu kingine ambacho sio harmful kwenye mazingira. Kwa hiyo tunatumia most aina kuu nne za plastiki. Tunatumia PETE, PVC, LDPE na high density plastics HDPE. Ndio aina kuu za plastiki tunazozitumia.
Naam.
Ndio.
Umezungumza hizo aina nne ambazo kwa namna moja ama nyingine kwenu nyinyi sasa ndo zimekuwa kama main kama raw material zenu ambazo mnazitumia zaidi. Sasa labda nilitaka kufahamu upatikanaji wa malighafi hizo. Najua kwamba chupa za maji zipo, lakini ni kwa kiwango gani nyinyi mnazihitaji hizo chupa, lakini mnazikusanya kwa kiwango gani? Kwa sababu tunaona unaweza ukatoka hapa ukatembea pengine dakika 20 au dakika 5 au dakika 10 ukaona ukapata chupa moja tu. Sasa ili mahitaji yenu nyinyi tujue kwamba yanahitaji chupa kiwango gani na mna njia gani ya kukusanya kiwango hicho cha chupa. Je, labda mna watu wenu ambao mmewapeleka sasa mitaani wakakusanye, au kuna utaratibu ambao mmejiwekea wenyewe wa kuweza kukusanya hizo chupa? Lakini pia aina nyingine ya plastiki ambazo umezizungumza nazo hizo mnazipata kwa namna gani? Pengine kuna changamoto yoyote namna ya kukusanya hizo malighafi ama la?
Ya, kuhusiana na upatikanaji wa plastiki, unajua ukiwa unaongea kwa watu wanaokuwa wanasema labda nasema maplastiki yapo mengi kwenye mazingira, kisa kaona mtu anabeba au kwa sababu yanarushwa mengi. Ila kama ulivyosema kweli plastiki hazipatikani kirahisi kama unavyodhani. Kwa hiyo kwa sisi tunachokifanya, kuna associations mbalimbali au organizations. Mfano kama Dar es Salaam kuna watu wanaitwa Arena Recyclers, kuna watu wanaitwa wanajiita Zaidi Recyclers. Kwa hiyo washatengeneza, unaweza ukasema washatengeneza njia zao za collect plastic kutoka kwenye mazingira. Kwa hiyo wanakutana na wale waste pickers, wananunua plastic kutoka kwao na wanakuwa nazo wao. Kwa mfano kama sisi tukihitaji, means tunakusanya, tunaenda kununua moja kwa moja kutoka kwao. Tunachukua kilo ngapi za plastiki ambazo tunazihitaji kwa ajili ya majaribio yetu, tunachukua those kilo, tunakuja hapa ndo tunakuja kuzitumia. Kwa sababu hao wanaokusanya moja kwa moja wanakusanya, unakuta kulingana na kipindi, kuna kipindi wanauza labda kilo shilingi 250, kilo shilingi 300, na kilo moja ya plastiki nyingi kweli. Kwa hiyo ukisema kilo moja ndo tunaenda kutumia labda kutengeneza kitu fulani, inakuwa ni somo kubwa. Kwa hiyo ndo maana zikichukuliwa zinasagwa, tuna pack then tunaleta kama package fulani ndio tunakuja kutumia. Kwa hiyo plastiki kuwepo zipo nyingi kwenye mazingira, ila organizations kama zile, it means kama sisi as we go, japokuwa bado hatujapata ile direct partner kwamba tuta partner na organization fulani au anatukusanyia hizo plastiki, ila organization zinazokusanya zipo nyingi kwa Dar es Salaam. Wale wanaofanya usafi wa mazingira wanakusanya, wanasaga, wanatunza, then wanakuja kutuuzia sisi kama raw materials. Kwa hiyo ndo njia ambayo tunaitumia zaidi kupata hizo raw materials. Lakini pia aina nyingine za plastiki, wale wanaokusanyaga wanazichambua, wanaziweka aina mbalimbali za plastiki, machupa wanaweka sehemu fulani, kuna hizi, kuna kuta wanakuwa na certain stages za plastiki. Wakishakuwa na hizo, sisi tumizi tunaenda tunachukua kwao, then tukishachukua kwao tunakuja tunafanya kwenye matumizi yetu ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio kwenye swala zima la upatikanaji wa hizo plastiki na cost yake. Yeah, lakini kwa kuongezea kwenye upande wa aina za plastiki kama nilivyokuwa naelezea, nilizungumza kuhusu hizi plastiki za chupa za maji tunazokunywa ambazo zipo kwenye mazingira na wengi mnaziona. Zile zinakuwa na aina tatu za plastiki. Kuna ile plastiki yenyewe, chupa kama chupa, kuna mfuniko, lakini pia kuna kile kikaratasi kinakuwa kimewekwa pale, labda branding ya kampuni fulani. Kwa hiyo zile ni aina kuu tatu za plastiki. Kwetu sisi hapa tunadili nazo zote, japokuwa kuna muda inahitaji uzitofautishe. Kuna kitu tunaitwa sorting, tuta sort out, tutafungua mfuniko, tutatumia kama yani chupa kama chupa lile lilivyo kulingana na kitu tunachotaka kuja nacho mwishoni, au tutatoa zile kikaratasi kile kilichobandikwa pale kwa juu, tutakitumia kwa njia nyingine na mfuniko kwa njia nyingine. Lakini kwa upande wa kutengeneza hizi fibers na nini, mostly tunaweza tukatumia zote kwa joint, kwa sababu tushapata filters ambazo zinaweza zikadili nazo zote kwa pamoja, ambayo inaweza ika solve hilo tatizo la nani. Ndio.
Asante.
Brother Felix, kama ambavyo uliniahidi mimi pamoja na mtazamaji wangu kwamba ungeweza kutuonyesha yani ule mlolongo au stages ambazo mnazitumia kutoka katika uzalishaji wa hizi fiber mpaka kufikia pengine hatua ya vitu ambavyo mnavizalisha kutoka kwenye chupa. Pengine wakati huu nafikiri utakuwa ni wakati mwafaka sasa mimi pamoja na mtazamaji wangu kuweza kujionea shughuli hiyo.
Yeah. Kuhusiana na niliongelea kuhusu stages kwamba nitaonyesha stages mbalimbali za tunavyokuja kufikia labda kwenye vitambaa au kwenye carpet. Yeah, kinachofanyika naona hapa, cha kwanza tunachokifanya ni collection ya plastic kama kawaida na kuzisoti. Baada ya kuzisoti ni kuzisaga. Sasa plastiki ikishasagwa inakuwa na kitu kama unavyoona hivi hapa. Hivi ni vipande vya plastiki za maji ambazo zimechakatwa. Unaona? Zimesagwa, yani zimekusanywa baada ya kusotiwa wakatoa vile vifuniko vikaweka peke yake na vile vifuniko, then baada hapo zikasagwa, zinakuja kupatia kitu kama hiki. Sasa hii ambayo ishasagwa, ishakuwa ndogo hivi, ndio inakuja kuingizwa kwenye machine yetu. Then tukishaingiza ndani ya machine, kama unavyoona hapa tunamimina ndani ya machine, au kuna zile ambazo wanatengenezea, kuna watu wanatengenezea vipande, au labda vipande vya kilo moja moja vinakuwa kilo 10, tunaingiza ndani ya mashine kama sorted plastic. Then tukishaingiza mle ndani tunawasha moja kwa moja. Baada ya kuwasha itaenda kwenye process, kitu kitachofuata pale ndio tunakuja kitu kinaitwa fiber yenyewe. Sasa ni baada ya zile process zote nilivyoelezea mwanzoni mpaka kuja kupata kwenye hii kitu kinaitwa fiber. Sasa hii fiber kama mnavyoiona hapa inakuwa na material, unaweza kusema ni kama pamba, yani it's like kama pamba, wale watu wanaojua pamba ukigusa inakuwa na nani kama ile.
Ndio. Kweli.
Ila hii strength sio kama imetoka tu na chupa, ni kuna jinsi ambavyo tumefanya ambayo actually unaweza kusema ni teknolojia au kitu ambacho tumekiadd ili kuongeza value ya hiki kitu. Kwa maana hii inakuwa strong enough kwamba hii hata ukichukua kwa mtu anaenda kutengenezea uzi atakuwa rahisi kwenda kutengeneza huo uzi. Kwa hiyo it means hiyo ni upande wa pili. Kisha toka kwenye zile plastiki kwenye machine inakuja kutolea kitu kinafanana hivi hapa. Then hii hapa kuna the other part ya machine ndio inakuja kutengeneza nyuzi. Nyuzi inakuwa kama huu uzi. Mfano kama huu uzi tulitengeneza kwa chupa 8 za plastiki.
Chupa 8 za plastiki.
Chupa 8 zile kubwa, maana tulikuwa tunajaribu kutengeneza ratio kuangalia hii kitu tunachokifanya ni efficient, kwamba kitaweza kutusaidia kufanya kitu fulani. Kwa unaweza kukuta tumetumia uzi ulikuwa mkubwa, kama hapa tumetumia huu uzi kutengeneza kitambaa.
Na uomba uhuzi.
Yeah, huo ni uzi ambao tumetengeneza moja kwa moja kutokana na hiyo fiber.
Na mtazamaji, kama ambavyo unauona uuzi, manake hata mafundi cherehani pia wanauhitaji uzi huu. Huu uzi ni kwamba hawa vijana wameutengeneza na umetokana na chupa hizo za plastiki ambazo tunatumia tunakunywa maji. Ni kitu ambacho mtazamaji ukikiangalia utajua kabisa kwamba hawa vijana hawalali, badala yake wana kazi ya usiku na mchana kuwaza watawezaje kurahisisha maisha ya sisi wa Tanzania. Naam, ukifika kule kwa mafundi cherehani unakuta wanauza hizi nyuzi zipo, lakini kumbe ni hawa vijana ndio ambao wanazitengeneza hizi nyuzi. Nimependa niishike kwa mara nyingine kuonyesha kwamba kazi wanazozifanya hawa vijana si kazi za kawaida, manake ni kazi ambazo na ni kitu ambacho tunakitumia sisi sote siku zote. Kwa hivyo mimi kwanza nitoe kongore kwa hilo. Naam, naam.
Asante sana. Kwa kama mnavyoona tulitengeneza uzi mkubwa na tulikuwa tunahitaji angalau kupata shati, hata ukiwa unamwambia mtu bana tumetengeneza na hiki aione aweze kuangalia. Kwa ndo maana baada ya kupata uzi tunapata kitambaa kwa wale wanaotengeneza hivyo vitambaa moja kwa moja, na kitambaa ndio unaweza ukatengeneza mfano kama hiki.
Aha.
Ukiangalia nimetengeneza kimodo fulani cha kuonesha angalau kuna t-shirt naweza nikatengeneza.
Kama ni nusu kanzu fulani hivi.
Kwa ndani ya zile chupa 8 nimeweza kutengeneza hiki na huo uzi bado upo kiasi.
Ndio. Kwa hivyo ule uzi chupa 8 ndo mmetengeneza uzi, kutoka kwenye uzi ndo mmekuja kukiunda hiki naam, mmetengeneza kitambaa na kitambaa kikashona nguo.
Ulikuwa ni mkubwa kulinganisha na hapa, ndio ya kuja kutengeneza kukiunda hiki mwishoni kama product. Kwa ndo kaja kushona nguo ndo kama unavyoiona the same material, na tukatumia hayo machupa 8 ambayo ni 1.6 liters yale makubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumetumia yale na tulikuwa tunajaribu kupata ratios sasa kwamba tunaweza tukatumia machupa kiasi gani kutengeneza labda nguo ya mtu kuvaa au suruali au shati kulingana na mahitaji ya mtu. Yeah, hiyo ni kwa upande wa kitambaa.
Naomba pia niangalie vizuri hii mtazamaji. Ni nguo hii ambayo Imetengenezwa na hawa vijana, lakini ukiangalia mwanzo wake ni kutoka huku, yani imetoka hapa. Hizi particles za chupa ya maji hizi zimetoka hapa, zikatoka hapo, zikaja kwenye stage hii kutengeneza fiber.
Yeah. Yeah. Ndio ikaja hapa. Yeah.
Kutoka kwenye hizi fiber sasa wakazalisha uzi ambao ni huu hapa.
Ndio tukaja kwenye uzi.
Mnaona hizo stage au hizo hatua. Kutoka hapa sasa wakaja kutengeneza kitambaa ambacho kikazalisha hii nguo. Na hii nguo asili yake bwana inakubali pasi. Yani ni nguo ambayo ukinyosha pasi basi unaweza ukawa unafua tu afu ukaivaa.
Itakubali kweli.
Manake haina makunyanzi kiasili.
Haina makunyanzi kabisa.
Na ni chupa 8 ndo zimetoa kitu hiki manake.
Ya chupa 8 zina uwezo wa kutengeneza hii hapa, ndio na huo umebaki.
Na bado uzi umebaki huu. Sasa na Nishati Mix, kama mtu akija anataka kutoa oda sasa kwamba anataka nyuzi hizi, mnaweza mkampa oda mkamtengenezea na yeye akaenda kutafuta maisha yake huko?
Ndio. Kweli inawezekana, japokuwa kama mnavyojua kila kitu kinakuwa na protocols kwenye mambo ya uzalishaji.
Ndio.
Kuna nani unaweza ukasema ni sectors mbalimbali za serikali ambazo zinahitaji mfate protocol fulani.
Sawa. Okay.
Kama mtahitajika kwenda kufanya mambo ya ubora, lazima watakuja kucheck hizo mashine unazotumia, je, are they safe, zinatumia nani gani na kila kitu, hadi waweze kuruhusu kukupa ile uwezo wa kwenda kufanyaje, kufanya uzalishaji.
Ndio. Okay. Uwezo kuzalisha.
Kwa mfano kama sisi hapa tulichoweza kufanya kwa uwezo tuliokuwa nao ni kupata angalau hizi sample za kuweza kuonesha au kupata watu, ili kutokana na of course interviews kama hizi tunaweza tukasema tunaweza tukapata funders, tukaweza kupata hela kiasi ambayo itaweza sasa kutupush kwamba sisi hapo tutakuwa ni direct tunaenda kufanya hicho kitu.
Ndio. Okay. Ndio. Naam. Ni kweli.
Mfano kama hapa tunaweza kukuta sisi hapa tumeweza kutengeneza tukapata labda hiyo fiber.
Ndio.
Fiber hiyo tulilazimika kwenda kwa mtu wa kwenda kututengenezea uzi. Lakini ni kitu ambacho sisi tungeweza kufanya wenyewe, maana mashine zipo na kila kitu kipo.
Kweli. Wenyewe ndio.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo kwamba tunafuata the protocol inayohitajika, ila sisi the main thing ni kwamba tunakufikisha hapa ambapo wewe sasa itakuwa rahisi kupata kila kitu.
Sawa. Ndio. Kuendelea.
Ndio, asante sana.
Asante. Tofauti na hii sasa, mlituambia kwamba pia na carpet mnaweza mkatengeneza.
Ndio. Yeah. Ila cha kuongezea, kuna mtu labda anaweza akajiuliza hii ina tofauti gani na nguo zinazotengenezwa na cotton au pamba?
Ndio hapa. Ndio. Okay, sawa.
Yeah. Kitu ambacho ni tofauti ni kwamba hii nguo tunaitumia kama, yani kama tuna recycle plastic. Kwa properties za plastiki kwamba plastiki haitaoza, zitabaki zile zile. Kwa hiyo ni kama sisi tuna reuse ile plastic kwenda kutengeneza hiki kitu.
Okay.
Ila tofauti yake na nguo ya pamba ni kwamba ile ya pamba itakuwa yani ina uwezo wa kuoza, ukitupa itaoza na kufanya nani moja kwa moja.
Ndio, baadaye inachuni na nani nani hivi.
Ndio tofauti uliopo. Lakini issue ya strength, material na kama nini, strength kama hii ni sisi tumeweza kuongeza a certain thing ambayo itakuja kukupa strength na inakuwa kama nguo tu hizi za kawaida ambazo mtu anavaa, anaweza kutumia moja kwa moja.
Ndio. Maana mengine ni siri ya kiwanda.
Lakini product nyingine niliyowaambia tuliyoweza kupata hadi sasa hivi, japokuwa kulikuwa na ngozi za viatu tulikuwa bado na yenyewe tuna develop, tuliweza kupata carpet.
Asante. Ndio.
Tunaweza kusema ni carpet nyeusi kama unavyoona hii hapa.
Okay. Ndio.
Sasa hii pale mwisho baada ya kupata hii fiber, kuna certain properties inabidi, kuna kitu inabidi uongeze kwenye aina ya material unayotaka kuipata mwishoni.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo utatumia the same fiber, ila kuna certain thing ambayo utaongeza ili ije kuleta kwenye carpet.
Siri ya uzalishaji hiyo inajulikana.
Kwa hiyo utaona unaweza ukapata nani hii moja kwa moja ni carpet ambayo inaweza kutumika kwenye magari au unaokaa kwenye magari, lakini pia hata masofa na kitu kingine unaweza ukatumia moja kwa moja.
Ndio, masofa.
Lakini pia kuna na zile ngozi kama nilivyowaambia, japokuwa hiyo bado hatujapata kiatu moja kwa moja, lakini it is within the same process kwamba tukishafika pale mwisho, ambayo ilikuwa hatua ngumu ilikuwa ni kufikia hapa, ambapo ukishapata hapa kwenye fiber, mambo mengine yanakuwa ni rahisi, yanaanza kupata ya.
Hapa kwenye kutengeneza fiber. Hapo ndo matawi yanakwenda sasa, tufanye nini?
Kwa hiyo ndo ilikuwa main ideas au unaweza kusema main project tuliyokuwa nayo moja kwa moja.
Ndio. Na hapa nimeona kuna kitambaa hapa.
Hicho ni kitambaa cha, ni aina nyingine ya kitambaa tofauti na hii hapa ya.
Ndio. Kile ambacho tumetengeneza nguo.
Kwa hiyo kwa hiki ukiangalia material yake au strength yake ni tofauti na hii ya kule.
Ni tofauti. Kweli.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka tu kuonesha ule utofauti kwamba unaweza kutengeneza kitambaa kilaini, kitambaa kizito au kitambaa cha aina, yani ni kitambaa kulingana na wewe unahitaji kitambaa cha aina gani. Kwa hiyo tunaweza tukaja na the same product. Kama unavyoona hapa kuna ambacho kimekatwa, kuna kipisi kidogo hapa.
Ndio.
Unaona kama hiki ni kilaini zaidi.
Hiki ndo kama kile kilichotengenezwa ile shati.
Ile kishati ya. Kwa hiyo kinakuwa ni kilaini zaidi kulinganisha na kile kingine.
Okay.
Ya, asante.
Naam, mtazamaji, hivi ndivyo tunavyoendelea katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na kama ambavyo leo tumetembelea eneo hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo tumekutana na vijana hawa ambao wanafahamika zaidi kwa jina la Nishati Mix. Bila shaka mwishoni kabisa atatupa maelekezo namna ya kuweza kuwapata vijana wa kirahisi pengine kwa njia ya mitandao kama Nishati Mix. Lakini kwa namna moja ama nyingine mmeweza pia kuona namna ambavyo wao wameweza kujikita hususan katika kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na plastiki, hususan kwenye chupa za plastiki. Ametuelekeza vizuri katika chupa ya plastiki, tunaamini kabisa kwamba wewe hapo ulipo unakunywa maji, lakini hiyo chupa umefungua, kwa hivyo huo ufuniko wao kwao ni mali, lakini hiyo chupa yenyewe pamoja na ile plastiki ambayo au nailoni ambayo inawekwa labda nembo na kadhalika ya kampuni, pia wao kwao ni mali.
Ndugu watazamaji, sasa naweza kuanza kuonesha mashine mbalimbali tulizonazo ambazo tunazitumia hapa kwa ajili ya ile process nzima mpaka tunakuja kupata fiber. Ambapo kwa mfano hii hapa ni Nishati Mix mashine nyingine tulionayo. Kwa hii ina inputs mbili huku na upande wa pili, lakini pia ina output kwa chini. Kwa hii tunaingiza plastic hapa kwa juu, tunafungua, tunaingiza zile shredded plastic hapa, either kwa kilo au kwa nini, ila ni zile plastiki zilizosagwa. Baada ya kuziingiza hapa, tunafunika moja kwa moja. Baada ya kufunika, zile process zote nne zitatumika au zitafanya kazi kulingana na muundo wa ndani ulivyo. Baada ya kufanya kazi, mwishoni tunakuja kupata output ambayo utakuja kuitolea hapa. Hii ni kama outlet kwa chini hapa. Then ukishatoa outlet ndio inakuwa ile fiber moja kwa moja ambayo tunaweza tukaikusanya, lakini pia kuitumia kwenye nani nyingine. Kwa hii mashine ina sehemu hizo kuu nne, ambapo ina sehemu hiyo unayoingiza plastic, baada hapo inayeyushwa, baada ya kuyeyushwa inafanywa depolymerization kama unavyojua kulingana na aina ya plastiki. Baada ya depolymerization ndio mwishoni tutakuja kupata fiber kama end product. Kwa upande wa mbele ndio kama inavyoonekana, pamoja kuna na mashine nyingine kama unavyoona hii hapa ambayo ni ndogo zaidi. Kwa hii tulikuwa tumedesign kidogo kwa ajili ya majaribio kama mnavyojua. Kwa hii tunaiwekea ile plastic moja kwa moja, lakini tumetumia njia ya unaweza kusema electronic au unaweza kusema tulikuwa tunatumia umeme moja kwa moja, ambapo kwa hii tulikuwa tukiingiza yale machupa moja kwa moja yanakuja na yenyewe kutolea fiber, lakini kwa hii tulikuwa tunatumia unaweza kusema ni another design tofauti na hiyo ya huku juu ambayo inatumika. Lakini kwa hii hapa, kwa hii bado inafanywa assembling kama mnavyoona, lakini kwa hii hapa pia na yenyewe tulikuwa tunaitumia, ila kwa hii tulikuwa tumeanza kufanya kazi kwa kutumia generator. Unaweza kusema ni four stroke generator kwenye zile kazi zetu, kwamba inaweza ikatumia umeme wa aina mbalimbali. Kwa hii inaweza ikatumia aina yoyote ya source ya umeme, hata huu umeme wa kawaida tunaweza tukatumia, ila kwa hii ndio ilikuwa mwanzoni ilikuwa inatumia generator kama unavyoiona hapa. Na tukiendelea kwa mbele, na yenyewe muundo unakuwa mostly ni kama ule ule, japokuwa hii inaonekana ni kubwa zaidi kulingana na ile ya kwanza.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo sisi hatutakuwa na la ziada, lakini kabla sijaweza kufunga kipindi hiki nimpatie pia fursa Felix aweze kutupatia pengine kwa namna moja ama nyingine mawasiliano yao katika aidha mitandao ya kijamii, lakini pia kwa nambari za simu.
Asante sana. Kwa upande wa mawasiliano yetu kama Nishati Mix, unaweza ukatupata moja kwa moja kwenye website yetu. Tuna website www.nishatimix.com, utatupata hapo, lakini pia kwenye social medias, especially kuna LinkedIn, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukiandika tu Nishati Mix utatuona pale, unaweza ukaona hata activities nyingine tunazozifanya na unaweza ukatupata zaidi. Kwa mawasiliano na namba za simu unaweza ukatupata kwa namba za 074 551 0350 au 062 53 04 afu mwisho 077. Asante sana.
Asante. Hayo ndiyo mawasiliano kutoka kwa ndugu zetu hawa Nishati Mix. Bila shaka Nishati Mix, ukienda huko unaweza kukutana nao vizuri kabisa. Basi mtazamaji, kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ulikuwa nami Mujahid Rashid pamoja na ndugu yangu Steven Gesapo. Tunakuaga kwa heri na tukutakie pia siku njema.